Sema dini maana yake njia, fuateni maelekezo ya dini ya kweli, nayo ni Yesu.
Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Bwana Yesu alisema, mimi ni njia, naenda kwa Baba yangu kuandaa makao. Mkini amini mbatizwe katika maji mengi. Sio wote wasemao Bwana, Bwana, watakao kwenda juu mbinguni, ni wale washikao amri zangu nilizozitimiliza. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee.
Tuombe. Haleluya. Baba uishiye mahali pa siri juu mbinguni, nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa namna ulivyokuwepo pamoja nasi mpaka masaa haya tena. Jina lako likapate kutukuzwa. Tunapotoka kwa kipindi cha afya na kwenda kwa ajili ya kipindi kingine tena, tunaomba Roho wako awe kati yetu, katuongoze kwa hayo tutakayojifunza, tuweze kuyaelewa na yakawe na msaada mkubwa katika maisha yetu ya kiroho. Naomba tukiamini utakuwa pamoja nasi kupitia kwa Mwana Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametupatia, na ni siku ya pekee kwa ujumla, kwa sababu wapo wengi ambao walitamani kufika katika siku hii lakini hawakufanikiwa. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema ukweli ni upi? Ukweli ni upi? Katika karne hii ya 21 ambayo inajazwa na mambo mengi, inajazwa na teknolojia, inajazwa na matetesi mengi ya vita, mivutano mbalimbali ambayo tunaishuhudia katika kila siku katika taarifa za habari. Tunamshukuru Mungu ya kwamba katika hii karne anaendelea kutupigania na kutupatia ukweli wake. Ukweli ni upi? Kile kitabu cha Yohana 17:17 anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mwanadamu yeyote anapaswa kutakaswa Lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, lenye uwepo wa Mungu, linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa kuwaonya watu makosa yao. Kwa hiyo ukweli wowote ambao utaletwa kwako na ukiwa na uthibitisho katika neno la Bwana, elewa tu ya kwamba ni upendo wa Mungu anatamani kukuelekeza. Haijalishi ya kwamba unagusa imani yako katika kiasi cha namna gani. Mr. and Mrs. Miller ni moja ya watu ambao wanampenda Mungu, lakini bado hawajajua kweli nyingi katika maandiko. Siku moja akiwa na mke wake walikwenda katika kanisa moja la kilokole, na walipokuwa wakisali wakamuona yule mhubiri ambaye kiuhalisia waumini wa pale walikuwa wakimuita ya kwamba ni nabii. Akawa akiombea watu na watu, mapepo yanainuka, watu wanaanza kuanguka. Lakini kipo kitu ambacho yule mtumishi alikifanya. Alichukua spika akaiweka juu ya kifua cha mama mmoja, na akawa akianza kunena kwa lugha ambayo waumini hawakuielewa. Na kwa sababu hawakuielewa, muda ulikwenda, lakini yule mama mwisho wake alifariki kwa sababu ya kulemewa na ile spika kifuani mwake. Hivyo Miller akamuuliza mke wake, ni roho huyu wa kweli wa Mungu atendaye haya? Alipotafakari juu ya tukio lile, akamuuliza, hivi hii ni roho kweli ya Mungu inayotenda haya? Na mke wake akamwambia ya kwamba ninafikiri tunapaswa tuyachunguze maandiko vema, haswa katika swala hili la roho huyu. Katika dunia tunayoishi kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea na wakati mwingine yanainuka yakiwa na kivuli au vazi la Ukristo au vazi la Roho Mtakatifu. Na hivyo wale ambao wanatamani kujua ukweli mara nyingi kama Miller wanajiuliza katika mioyo yao ya kwamba ni roho kweli huyu wa Mungu anayefanya haya? Ni roho kweli huyu wa Mungu anayeyatenda haya? Katika kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17, Yesu Kristo alipokuwa akiondoka katika dunia hii, aliwaahidi waumini wa kanisa ahadi hii ya kwamba nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nami nitamwomba Baba. Ndiyo ninajua ya kwamba ninaondoka. Tulikuwa pamoja zaidi ya miaka 30, lakini sasa ninaondoka. Ninajua ya kwamba huzuni ipo katikati yenu. Ninaondoka, ninakwenda zangu, lakini ninawaahidi hii, kwa sababu mimi sisemi uongo na ahadi yangu ni ya kweli, nami nitamwomba Baba. Ndio maana siku ile tukasisitiza ya kwamba mwombezi wetu ni Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake, wala sio Bikira Maria. Na hili Yesu Kristo aliliweka wazi ya kwamba nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapatia msaidizi mwingine. Hilo neno tu msaidizi mwingine kwa kilugha ya Kiyunani au Kigiriki, kwa sababu nilikuambia ya kwamba Agano la Kale limeandikwa kwa lugha ya Kiebrania, lakini Agano Jipya imeandikwa kwa lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Hilo neno tu msaidizi mwingine ni parakletos allos. Kwa maneno mengine, msaidizi anayekuja hana tofauti na mimi. Niliyotenda mimi atayatenda, niliyokuelekeza atayaelekeza, hata tofautiana na mimi. Kuna tofauti ya maneno haya, parakletos heteros na parakletos allos. Parakletos allos ni kwamba ni msaidizi mwingine ambaye anafanana na yule anayeondoka, lakini parakletos heteros ni msaidizi mwingine lakini hafanani na yule ambaye aliyekwisha kuondoka. Ni wa tofauti kidogo. Kwa hiyo msaidizi mwingine ambaye anatajwa kama Roho wa kweli, neno lililotumika pale ni parakletos allos. Kwa maneno mengine, anafanana na Yesu Kristo, hatofautiani na Yesu Kristo na hawezi kutofautiana naye. Na tukisoma katika kile kitabu cha Our High Calling ukurasa wa 150 anasema Katika kipawa cha Roho, yaani hichi kipawa cha Roho Mtakatifu, Mungu alimpatia mwanadamu wema mkuu sana ambao mbingu ziliweza kuutoa. Kama kuna wema, kama kuna kitu chema, ni zawadi hii ya Roho huyu Mtakatifu ambaye imefunuliwa ya kwamba ulimwengu hauwezi kumtambua na hauwezi kumkubali. Na ni kweli tunaona juhudi za Ibilisi na za maajenti wake, namna ambavyo wanampiga vita huyu Roho Mtakatifu. Lakini kile kitabu cha Desires of Ages ukurasa ule wa 671 anasema Roho Mtakatifu alikuwa ndiye kipawa cha juu kuliko vyote ambacho Kristo angeweza kumwomba Baba yake kwa ajili ya kuwatukuza watu wake. Ilikuwa ndiyo kipawa cha Roho, ilikuwa ndicho kitu cha juu kabisa, kipawa cha juu kabisa. Kipawa cha juu sio mali, kipawa cha juu si magari, kipawa cha juu si umaarufu, kipawa cha juu kabisa ni Roho Mtakatifu. Tena anaendelea kwa kusema hivi ya kwamba Roho Mtakatifu angelitolewa kama wakala wa uhuisho, yaani wa uamsho, kuamsha watoto wa Mungu, na pasipo hilo kafara ya Kristo isingekuwa na faida yoyote kwetu. Can you imagine? Ya kwamba pasipo hii zawadi ya Roho Mtakatifu, ile zawadi, yale maisha ya Yesu Kristo yaliyotolewa pale msalabani ingekuwa nothing. Kwa hiyo unaanza kuona namna ambavyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu na hitaji lake kwa watakatifu wa Bwana ambao wanaishi katika wakati huu ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu mtapokea. Kina nani? Nyinyi ambao mmejisalimisha maisha yenu kwangu, mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ni kusema ya kwamba mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa DIT, Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima na hata dunia yote. Watafahamu ya kwamba kuna nguvu ambayo si ya kawaida iko ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umeruhusu kupokea. Ndio maana unaona mtapokea. Hilo swala la kupokea ni responsibility. Yeye halazimishi, ni wewe uwe tayari kupokea. Yupo tayari yeye, lakini wewe ambaye ni mpokeaji, kuna sehemu ya kufanya, na hiyo sehemu ya kufanya ni sehemu ya kuamua. Kwa hiyo anasisitiza ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa katika maisha ya muumini ambaye dhambi ilikuwa imetawala ndani yake, na kisha baada ya hapo akaruhusu Roho Mtakatifu kumfunika katika nia yake ya ndani, na huyo Roho akaidhoofisha ile nguvu ya dhambi ndani yake, huyo mshiriki automatically na katika step baada ya step anakuwa shahidi wa tabia ya kimbingu, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yake na ndiye ambaye anamwezesha. Roho Mtakatifu si bwana mdogo ambaye watu wengi wanafikiri ya kwamba ni nafsi fulani ambaye ni bwana mdogo. Yeye alishiriki katika uumbaji wa dunia hii na viumbe vyake. Kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili anasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa maneno hayo tu ambayo yanasema ya kwamba Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, ni sentensi tosha ya kukuhakikishia ya kwamba huyu Roho ambaye ukimruhusu akae ndani yako alishiriki katika uumbaji wa dunia nzima. Kwa hiyo umeruhusu mfalme ambaye alishawahi kushiriki katika uumbaji wa sayari hii, una viumbe vyake vyote. Ndio maana kile kitabu cha Ayubu anasema ya kwamba, Ayubu 33 mstari wa 4 ya kwamba Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba. Kwa maneno mengine, unamruhusu muumbaji wako akae ndani ya moyo wako. Lakini huyu Roho, kitu cha pili ni kwamba ndiye aliyekuwa na manabii kuanzia Adamu na kuendelea mbele vizazi vyote, ndiye ambaye alikuwa pamoja naye. Ndio maana kile kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 21 anasema ya kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena Kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kile kitabu cha Marko 12:36 anasema Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata ukiona namna ambavyo Daudi aliandika zile zaburi za pekee, zaburi ambazo mpaka leo zinagusa mioyo ya watu wengi, na hata wakati mwingine alipojitahidi kuongoza katika awamu yake, ni kwa sababu huyu Roho alikuwa ndani yake. Lakini kitu cha tatu ni kwamba huyu Roho alishiriki katika kuzaliwa kwa Yesu. Ndio maana Luka 1:34 na 35 inasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? 35 Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakaa atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika katika kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu Roho si bwana mdogo kama unavyofikiri. Alishiriki katika kazi kubwa sana ambazo zinafunuliwa katika maandiko matakatifu. Na kwa namna hiyo, huyu Roho anapopokelewa ndani ya maisha ya muumini, kuna vitu vinatokea. Kitu cha kwanza tunasema ni tunda la Roho, lakini kitu cha pili ni karama za Roho. Na hivi vitu vyote vinatoka kwa huyo Roho mmoja, original wake. Yeye ndiye ambaye ni mwasisi wa hivyo vitu vyote viwili. Na hivi vitu vyote viwili kama tutakavyoona vinatofautiana, sio kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti, tunda la Roho na karama za Roho. Na kwa sababu hiyo, ulimwengu unaposhindwa kuelewa vitu hivi, wanakuwa na maswali. Watu wa ulimwengu wanakuwa na maswali mengi ya kwamba tunda la Roho ni nini na karama ya Roho ni nini. Tuanze kuangalia Roho Mtakatifu na tunda la Roho. Wagalatia 5:22 hadi 23, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, faraja, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo au juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya tunda la Roho, tunazungumza habari ya tabia. Ni tunda moja ambalo lina patipati nyingi ndani yake, na hivyo mtu yeyote ambaye anampokea huyu Roho katika maisha yake anapaswa kudhihirisha hivi vitu ambavyo vinatajwa hapo: upendo, faraja, amani. Na tena anasema kwa mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa nini hakuna sheria? Kwa sababu sheria yenyewe ndio inapokuagiza hivyo vitu utende. Sheria inaposema uwe mwaminifu au usiibe, Roho anapokuja ndani yako automatically hauibi. Kwa namna hiyo sheria inakuwa imetimizwa ndani yako na yule Roho. Kwa hiyo unaishi kutokana na sheria, na hapo ndipo ambapo utagundua mahusiano ya Roho Mtakatifu na sheria ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, anapokaa ndani ya moyo wa mwanadamu, huyo mwanadamu anapokea badiliko na anakuwa mtii wa sheria za Mungu automatically, si kwa nguvu zake. Anasema ya kwamba tunda la Roho ni lazima kuonekana kwa watu wote wanaompokea Roho Mtakatifu. Hiyo iweke katika akili yako, ni lazima, si ombi. Wawe ni waumini wawe Tanzania, wawe ni waumini wawe Kenya, wawe ni waumini wawe Marekani, wawe ni waumini wa Kikristo, wawe hata wapi, wawe katika visiwa gani, wakimpokea Yesu tunda la Roho linaonekana. Wakimpokea huyu Roho, tunda la Roho linaonekana. Nalo ndilo hili linaendelea kutajwa hapa. Anasema ya kwamba kama ni kanisa lazima, au kama ni kanisa zima linadai limempokea Roho Mtakatifu, linapimwa kwa tunda la Roho pekee. Yaani hicho kitu anza kukiweka katika akili yako. Anaendelea kusema ni tunda moja lenye vitu vingi ndani yake, yaani upendo. Na tunaposema upendo, huwezi kuondoa amri za Mungu, kwa sababu amri ya kwanza mpaka ya nne inaonyesha upendo wa wewe na Mungu wako. Lakini amri ile ya tano na kuendelea mpaka ya 10 ni mahusiano ya wewe na wanadamu wengine, ni upendo kati ya wewe na jirani zako. Anaposema usiibe, ni wewe na jirani yako. Anaposema usiue, ni wewe na jirani yako. Upendo. Lakini furaha, amani, amani inayozungumzwa hapa ni ile amani ya moyoni, internal peace ambayo mwanadamu anakuwa nayo hata akiwa katika hatari ya kifo, anakuwa na ile amani, anakuwa na ile ile internal peace. Hata akishikiwa bunduki ana ile internal peace ipo ndani yake ya kwamba sitaukana ukweli ninaouamini kwa sababu ndani yangu kuna amani. Roho Mtakatifu anapopokelewa moyoni, hichi kitu huwa kinatokea automatically, kinatokea. Kwa hiyo tunda la Roho hudhihirisha hali ya kiroho ya mtu. Ukitaka kupima ya kwamba muumini ana Roho Mtakatifu au hana, utapima tu kwa kipimo gani kama si tunda la Roho? Hakuna kipimo kingine. Tunda kwa nani? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunda la Roho linatakiwa kudhihirishwa kwa wote. Yaani kama sisi sote tutakuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, automatically tunatakiwa tudhihirishe tunda la Roho wote. Lakini tuangalie kitu kingine ambacho kinasema Roho Mtakatifu na karama za Roho. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:4 mpaka 11 anasema basi pana tofauti za karama, basi pana tofauti za karama. Na hapa ndipo nitakapokueleza ya kwamba hatuwezi kupima mtu mwenye Roho Mtakatifu kwa kupitia karama. Kama vile ulimwengu ambapo utasikia leo watu wanakuambia ya kwamba umeokoka, ukimwambia ndio, anakuambia unanena kwa lugha. Tutaona kabisa kwamba kunena kwa lugha ni karama na hauwezi kumpima mtu kwayo, kwa sababu si wote ambao watabarikiwa kwa na hiyo karama. Tunda la Roho linadhihirishwa kwa watu wote, lakini karama za Roho huwa zinatokea kwa watu tofauti tofauti. Anaendelea kwa kusema ya kwamba basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kusudi la karama za Roho ni kufaidiana, ni kulisaidia na kulijenga kanisa. Anaendelea kwa kusema hivi, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, hekima pia ni karama. Anaendelea kwa kusema mwingine neno la maarifa, maarifa pia ni karama, apendapo Roho yeye yule. Mstari wa 9 anasema mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya, kuponya, kuwekea mikono watu na kuponya, hiyo pia ni karama. Anaendelea kwa kusema mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza, hizo zote ni karama. Anaendelea kwa kusema ya kwamba na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Kwa hiyo hata kunena kwa lugha ni swala la karama. Hilo hatuwezi kuweka katika kundi la tunda la Roho. Ni karama, na Roho anaweza kuamua kunipa mimi hiyo karama ya kunena kwa lugha, lakini wewe akasema no, wewe nitakupa karama nyingine. Tukiendelea mbele kidogo katika ile Waefeso 4 mstari wa 11 na 12 anasema ya kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume, hata utume pia ni karama, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, hata uinjilisti ni karama, na wengine kuwa wachungaji, na wengine waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo hiyo ni karama. Na kwa kutokuelewa tofauti ya hivi vitu viwili ambavyo vinatolewa na Roho Mtakatifu, ndio maana leo utawasikia watu wakitumia karama za Roho kama kigezo cha kumjua mtu aliye na Roho Mtakatifu. Kwa sababu tu ya kushindwa kuelewa hivyo, ndio maana utawakuta watu wakitumia hichi kitu ambacho tunakiita karama za Roho kama kigezo, na ndicho wanachoking'ang'ania. Tena haswa wanang'ang'ania kitu kimoja ambacho kinahusu swala la lugha, ambacho ni kitu ambacho nataka tukiangalia kidogo kwamba maandiko yanasema nini juu ya karama hii ya kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza 12:10 mpaka 11, Biblia inasema ya kwamba na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo karama ya kunena kwa lugha tunaweza tusipatiwe wote, lakini kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 1 hadi 4 inatuelezea juu ya karama hii iliwahi kufunuliwa, na hapa ndipo ambapo tunaweza kupata origin ya kwamba ni lugha ya namna gani, kama watu wakisema ya kwamba wamepewa karama ya kunena kwa lugha katika kanisa, ni lugha ya namna gani Unapaswa kuisema. Je, ni lugha ambayo inaeleweka ama ni lugha isiyoeleweka? Hapa ndipo ambapo tunaweza kupata jibu la swali hili. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:1-4 inasema ya kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hasemi wakaanza kusema kwa lugha mpya, anasema ya kwamba wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kwa maneno mengine, ni lugha ambazo zilikuwa existed tayari katika dunia, hivyo Roho akawajalia kunena kwa kutumia hizo lugha nyingine. Kwa maneno mengine, kama mimi hapa ni Mgweno, ninajua Kigweno, Mungu ananipa karama ya kuzungumza Kiarabu, kwa sababu Kiarabu ni lugha ambayo imeshakuwa existed. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaona ya kwamba kilichotokea katika siku ile ya Pentekoste kwa wale wanafunzi waliojazwa na Roho, walijazwa na Roho wakanena lugha ambazo zilikuwa zimeshakuwa existed, na kadri tutakavyoendelea kuona tutaligundua hilo waziwazi kabisa, lakini walinena kwa kadri Roho alivyowajalia kutamka. Tukiendelea mbele 5 hadi 12, Biblia inasema ya kwamba na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa. Ina maana walisikia, na kama walikutanika ni kwa sababu walielewa. Wasingekuwa wameelewa, wasingekutanika. Sauti kwa hiyo iliyosikiwa ilikuwa ni sauti ya lugha inayoeleweka kwa watu. Anaendelea kusema hivi, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Anaendelea kwa kuongelea msumari huu, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Imekuwaje? Hawa ni watu wa Galilaya na tunawafahamu kabisa. Imekuwaje basi kila mmoja wetu kusikia kwa lugha yake yenyewe? Na mstari wa 9 unaendelea kuwataja makundi ya watu hao, ikisema ya kwamba Waripathi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri, hata wa Misri walikuwepo. Anaendelea kwa kusema ya kwamba na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi yani Roma, Italy, walikuwepo watu kutoka kule, wakajumuika pale nao wakasikia hizo sauti. Wanaendelea kwa kusema ya kwamba Wakrete na Waarabu walikuwepo pale, wakasikia kwa lugha zao, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ambaye anaishi katika karne ya 21, ili asiweze kudanganyika katika swala la kunena kwa lugha, ni lazima arudi katika msingi wa maandiko matakatifu peke yake. Na Roho aliwajalia karama hii ya lugha kwa kunena lugha inayoeleweka kabisa kabisa kabisa, na ni ukweli ambao usiopingika. Lakini hata katika kanisa kunena kwa lugha ni jambo jema. Ninaamini katika kunena kwa lugha, lakini Biblia pia imetutolea utaratibu ambao katika kunena kwa lugha tunaweza kufuata. Paulo aliwahi kuandikia Wakorintho katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 19 akisema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu. Kwa maneno mengine, maneno machache lakini yanayoeleweka kwa kanisa. Anaendelea, nipate kuwafundisha wengine. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu karama ya lugha kusudi lake ni kulijenga kanisa zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Ninene kwa lugha alafu watu hawaelewi, maneno mengi inakuwa haina faida. Lakini kama kutatokea swala la kunena kwa lugha pia katika kanisa, ni vyema kunena kwa utaratibu kama inavyofunuliwa katika Wakorintho wa kwanza 14:27 mpaka 28, inasema ya kwamba kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi. Na tena anasema tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Lakini ulimwengu Umechukua hilo fundisho, limegongwa pembeni, limewekwa pembeni. Tutwange tu tunavyotwanga, twende tu tunavyokwenda, ili tu alimradi tu tufurahishe nia zetu. Anaendelea kwa kusema, lakini isipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu, anyamaze kimya. Kwa hiyo unaanza kuona ya kwamba kunena kwa lugha ni fundisho la Biblia, lakini lugha inayonenwa iwe lugha ya kueleweka, na kama haieleweki kwa watu ni vyema awepo mfasiri. Kama hakuna mfasiri, ni vyema akae kimya, akae kimya. Lakini onyo kwa makanisa ni hili ya kwamba katika ule Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wa 23 anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Biblia yenyewe inauliza ya kwamba hatasema ya kwamba hawa watu wana wazimu. Kwa hiyo Biblia inaposimama ikitoa kweli hii ya kunena kwa lugha, ukiwa mahali popote, iwe ni katika kanisa lako unalolipenda sana, ikiwa haliendi sawasawa na neno hili, bila shaka hakuna asubuhi. Anza kuchukua hatua. Na ngoja nikwambie, leo ulimwengu wa leo una lugha ambayo hata wanenaji wanasema hawaielewi. Utasikia tu shikarabashaka, oshana rabashana, namna hiyo. Lakini sosi yake ni nini? Sasa sikiliza, sosi yake ni hii. Hii, ngoja nikugusie tu kidogo. Inatokana na miungu ambayo ilikuwa inajulikana kama Sai Baba. That is why unakuta shikarabashana, oh Sai Baba. Maneno kama hayo hayakosekani. Na ukichunguza ni roho moja ambayo ukienda Marekani utaikuta, ukienda Europe utaikuta, ukija Afrika utaikuta, na inaingia na inavamia makanisa mengi. Watu wanadanganyika. Ndio maana kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 14 na 4 unasema, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Hizo sio roho za Mungu, hiyo sio roho ya Mungu, ni roho ya yule mwovu. Ndio maana katika kile kitabu cha Great Controversy anasema zile sauti za makelele ya ajabu ambapo umezimu wa kisasa ulianza nako hakukuwa ni matokeo ya hila au ujanja wa kibinadamu, bali kulikuwa ni kazi ya moja kwa moja ya malaika wabaya. Hata ukiwauliza hawa ambao wananena kwa lugha shikarabash, wewe waulize tu ya kwamba hivi hicho kitu unakifanya kwa nguvu zako, watakwambia hapana. Ukikaa nao utasikia hili neno vizuri ya kwamba ni mhemko fulani ambao unatokea ndani, ni mhemko fulani ambao unatokea ndani yao, na unapotokea ndani yao unawaongoza kutamka hayo maneno, na kwa sababu bado hawajajua siri ya hicho kitu, wanafikiri ndio Roho wa Mungu amejaa ndani yao. Tukiendelea kidogo, anasema, ninapokaribia kumaliza, anasema ya kwamba niliona kwamba zile sauti za makelele ya ajabu katika mji wa New York na mahali pengine zilikuwa ni nguvu za shetani, na kwamba mambo hayo yangezidi kuongezeka na kuwa ya kawaida, kama vile leo unavyoona yamekuwa ya kawaida kabisa katika jamii tunayoishi ndani yake. Anaendelea kwa kusema ya kwamba yakiwa yamevikwa vazi la dini ili kuwatuliza wale waliodanganyika. Zingatia hiyo. Yamevishwa vazi la dini ili kuwatuliza wale ambao wamedanganyika, wajisikie kuwa na usalama zaidi, na kama ikiwezekana kuyavuta mawazo ya watu wa Mungu wapate kuyaangalia mambo hayo na kuwafanya waone mashaka juu ya mafundisho na uweza wa Roho Mtakatifu. Ni wasi katika hichi kitabu cha Ellen White ukurasa wa 43. Haya maonyo ni ya kweli kabisa, uwe makini. Wapo watu ambao hawajaimarika katika neno, wanapoona huo muhemko wanaamini kwamba ndio Roho wa Mungu ameshuka, lakini kumbe kiuhalisia si Roho wa Mungu ambaye ameshuka. Kwa hiyo uwe makini, usije ukadanganyikwa. Na wengine wanaweza kukwambia kwamba mwinjilisti, hii ni kuhusu kuhutubu, Inaponenwa huko ni kuhutubu. Kanisani kwetu hatuhutubu kwa lugha, tunaomba kwa lugha. Na anakupa fungu katika Wakorintho wa kwanza 14:2, anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Sisemi na watu, niko kwenye maombi, ninanena tu, ninanena tu mimi na Mungu wangu. Anasema bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Ndio maana ninatumia lugha isiyoeleweka katika kuomba. Anaendelea kwa kusema lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo ninanena mimi mwenyewe na Mungu wangu. Lakini huyo huyo ukimrudisha vizuri katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14 na 15 anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Inafaidia nini? Kama nitaomba kwa lugha nisiyoielewa, ina maana katika mwili ninanena tu, lakini katika akili hakuna mawasiliano. Ndio maana kaka akasema ya kwamba kuna mawasiliano makubwa kati ya mwili na akili, na hicho ni kitu cha muhimu sana hata katika maombi. Akili itambue kile ambacho unakiomba. Ndio maana Paulo akasugulia msumari huu akisema, imekuwaje basi nitaomba kwa roho katika mwili wangu nitaomba ndio, lakini tena nitaomba kwa akili pia. Lazima akili ijue kile ambacho ninakiomba. Kwa hiyo kama utaomba kwa lugha na hauielewi, chukua tu, kwa sababu akili haina matunda. Kinachotakiwa ni akili nayo itambue kile ambacho unakiomba, na hicho ndicho kitu cha muhimu sana ambacho Ibilisi anajaribu kukichengesha katika ulimwengu huu. Ukweli ni upi kuhusu Roho huyu? Ukweli ni upi? Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu ni kipawa cha pekee kinachohitajika kwa kila mtu anayehitaji maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Hii karama ya Roho, hichi kipawa ni kitu cha muhimu sana. Lakini kitu cha pili, kuna tofauti ya tunda la Roho na karama za Roho. Wote tunaompokea tunapaswa kudhihirisha tunda la Roho, na hapo ndipo ambapo utaweza kupima maisha ya Mkristo. Na ukifanya kwa kutumia nguvu zako mwenyewe itajulikana. Lakini kitu cha tatu, kunena kwa lugha ni karama ya Roho na huwa haitokei kwa kanisa zima. Lazima hiyo uinote katika maandiko. Lakini kitu cha nne, kunena kwa lugha kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni kutumia lugha inayoeleweka, sio lugha ya makelele. Kitu cha tano ni hiki: kuomba kwa lugha ni vema, lakini inapaswa ukiomba kwa lugha au ukinena kwa lugha uielewe lugha hiyo, ili akili yako iwe na matunda. Kwa hiyo Mungu anapofungulia ukweli kwako, oh, ni vyema upokee kama ulivyo, ni vyema upokee. Ninapokuwa nimefika mwisho kabisa wa somo hili, labda nitoe wito huu, macho yote yakiwa yamefungwa, macho yote yakiwa yamefungwa. Yumkini unasema ya kwamba nimefahamu kweli huu, nimefahamu kweli huu katika maisha yangu. Mungu nakuomba nisaidie, nitatoa maisha yangu kwako, hata kwa njia ya ubatizo. Nipokee Bwana Yesu. Nyosha tu mkono wako. Asante, asante, asante. Basi tuombe. Baba wa rehema, asante kwa ajili ya muda huu. Ninakuomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akapate kuendelea kutufundisha. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in his hand.
My